Fursa ipi wa Tanzania kwa hapa nchini Japan na kwa nchi za Afrika? Kila nchi itakuwa imepata nafasi ya kusikia Wajapani wanalenga nini juu ya bara la Afrika, na hasa kwenye masuala ya mahusiano ya kidiplomasia, masuala ya kiuchumi, lakini pia masuala ya utamaduni na mambo ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tutazungumza maeneo mengi ambayo kila nchi imekuja na malengo yetu, na sisi Tanzania tumekuja na malengo kama ambavyo unatambua. Wito wetu wa serikali yetu ni ujenzi wa uchumi kupitia viwanda. Na Japani ni moja kati ya nchi zilizoendelea duniani kwa viwanda, kuna teknolojia hapa, lakini wenzetu pia wamepanua sana wigo wa kusaidia nchi ambazo nazo ziko kwenye harakati ya kupanua uchumi wao. Kwa tutaitumia nafasi hiyo kukutana na makundi mbalimbali, viongozi mbalimbali, akiwemo waziri mkuu wa nchi hii. Itapata fursa ya kuongea naye kuona mwelekeo wa nchi wa Japani kwa Tanzania.
Mkutano huu wa TICAD manufaa yake makubwa kwa Afrika na Tanzania ni kwamba moja, tunakuwa na msimamo wa pamoja sisi nchi zote za Afrika katika kanda zote, iwe ni kanda ya ECOWAS, iwe ni kanda ya SADC, iwe ni kanda ya EAC, kuwa na msimamo wa pamoja wa jinsi gani ushirikiano wetu na Japani utaleta maendeleo endelevu kwa nchi za Kiafrika na kuwa na mahusiano ya kibiashara na kiuchumi ambayo pia ni ya faida kwa pande zote mbili, yani win-win situation kati ya Japani na Afrika, ili pia Afrika iweze kupiga hatua kubwa katika maendeleo yake. Na katika mazungumzo hayo pia tutakutana na mashirika makubwa kama JICA, lakini pia mashirika benki ya maendeleo ya Japani, ili kuona ni aina gani ya miradi katika nishati, katika miundombinu ambayo benki hiyo na nchi hii ya Japani na mashirika hayo tunaweza kushirikiana nayo.